Na watu wengi Tanga. Sasa ukae kabisa upata maelezo hapa kwa Eliza, ukae kabisa,
Karibu. Karibu.
Karibu sana mgeni rasmi.
umejitafutia mwenyewe mtihani. Haya, wewe simama Eliza, mpe maelezo.
Karibu sana.
Peke yako.
Benki yetu imekuwa ni benki mbobezi zaidi. Alafu kwa kuanza kujitambulisha kabla hatujaja sifa zetu. Nikianza mimi mwenyewe naitwa Samson Siengo, ni meneja ya mahusiano ya mikopo mikubwa ya wafanyabiashara pamoja na kilimo.
Mheshimiwa Waziri, naitwa Elizabeth Chawinga, meneja wa NMB tawi la Madaraka Tanga, ni tawi kubwa la mkoa wa Tanga. Ya kwa maelezo nimkaribishe meneja mahusiano tuendelee.
Asante Mheshimiwa mgeni rasmi, benki yetu imekuwa ni kinara zaidi na mbobezi zaidi, kwani tumekuwa tukiongoza, ni benki nambari moja. Ukiangalia kwa kota ambayo imeisha, tumekuwa tukiongoza kwa faida zaidi ya bilioni 143. Hiyo inatufanya inatuashiria kwamba kuwa ni benki nambari moja, benki kubwa. Lakini pia benki yetu imejipanua zaidi, imekuwa ikitoa mikopo ya aina mbalimbali kuweza kuwafikia wafanyabiashara, lakini pia wawekezaji kwenye sekta mbalimbali ya viwanda na biashara. Tumekuwa tukitoa mikopo ya riba nafuu, lakini pia mikopo ambayo yenye masharti nafuu zaidi ili kuweza kuwafikia hawa wahusika na wananchi kwa ujumla. Lakini pia benki yetu imejitanua zaidi, tuna matawi zaidi ya matawi 215. Matawi yote hiyo ni kwa ajili ya kufikisha huduma zaidi na huduma mbadala. Lakini pia tuna huduma mbalimbali tuzitoazo ukiachana na mikopo na kujitanua kwa matawi na pamoja na wakala, lakini pia tuna huduma za bima, lakini tumejikita zaidi pia kwenye kilimo. Kwenye kilimo tunafanya pia mambo makubwa, tumekuwa tukiwakopesha watu mikopo ambayo ni nafuu, riba yetu ni 9%. Kulingana na kauli ya Mheshimiwa Rais, tumezidi kupunguza riba siku hadi siku kuwa na single digit. Kwa ukiangalia NMB ni benki ambayo imeongoza kwa kuwa na gharama nafuu ya riba,
Kwa sasa hivi mko na single digit
9%.
tuna 9% ya tunazidi kupunguza kulingana na kuweza kuwasikiliza hao watumiaji wa huduma.
8%.
Jinsi tunavyowasikiliza na wakisema kwamba riba imekuwa gharama, tunazidi kupunguza. Ndio maana kusema kwamba NMB karibu yako. NMB benki nambari moja zaidi, tuna kila huduma ambayo unaipata hapa, wengine wanafuata. NMB inaanza kutoa huduma, benki zingine zinafuata. Nani kama NMB? Ndio maana NMB karibu yako.
Hakuna kama NMB.
Asante.
Hebu waambie Wanatanga kuhusu scholarship ambazo amezitangaza siku sio nyingi. Hiyo nafikiri ni muhimu sana kwa ajili ya watu wetu.
Ya, asante sana Mheshimiwa Waziri. Wanatanga tunapenda kuambia kwamba benki ya NMB imezindua scholarship kwa wanafunzi wa kidato cha sita na vile vile chuo. Kwa wanafunzi wa kidato cha sita, wa kidato cha nne ambaye anategemea kwenda kidato cha sita, aliyepass kwa division 1 ya pointi 7 mpaka 13, benki ya NMB inamsomesha kumpeleka form 5 na 6. Na mwanafunzi wa kidato cha sita aliyefaulu vizuri na akapata chuo, benki ya NMB inamsponsor. Priority tunawapa wale ambao wana changamoto za kifedha. Ipo kwenye website yetu, kila mtu anaruhusiwa kuomba. Tuna sponsor kwenye masomo ya science na biashara. Kwa hiyo mkiingia kuna website pale, wakaingia msome, na ile tunaomba waandishi wa habari mtufikishie ujumbe, kwa sababu mwezi wa 9 itakuwa mwisho. Kwa hiyo tunaomba watu waombe, benki ina hela kwa ajili ya kusaidia wananchi wa Tanzania.
Asante sana.
Hicho nilitamani sana nikisikie.
Alafu CRDB na NMB wote kwenye mkoa wa Tanga sasa hivi tuna mkakati mkubwa sana wa kufufua zao la mkonge, na kwa maana hiyo element ya agri finance ni muhimu mno, na niseme hapa mbele yao, maana wanasema Wazaramo wanasema mtu akikutukana kwenye ulevi na wewe mtukane kwenye ulevi. Hawa watu wawili ni katika mainstay ya mkakati huo pamoja na Tanzania Agricultural Development Bank, na tumekubaliana kwamba hapa katika mwezi wa 6 tutafanya kikao baina ya ofisi ya mkoa na mabenki haya ili hiyo 9% ya mikopo kwa wakulima tuiangalie tunafanyaje, lakini sasa hivi tunataka tuichannel kupitia vyama vya ushirika, kwa sababu hapo ndio tunaweza tukawapata Kwa urahisi zaidi na kuangalia hata dhamana zao na kadhalika na nini. Lakini Mheshimiwa Waziri, jambo ambalo labda tungependa kukuhakikishia ni kwamba wakati tunafanya mikakati hiyo ya agri finance, pia tungepata wawakilishi kutoka wizara yako, kwa sababu wakulima hawa jambo kubwa linalowasibu baadaye ni marketing, na hawa wanakuwa na less element ya wasiwasi kama kile wanachozalisha wakulima wana soko la moja kwa moja. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunge nakuomba kwamba tutakapokutana nao, na niwashukuru CRDB, niwashukuru NMB kwa ushiriki wao kwenye masuala ya maendeleo yote ya mkoa, lakini tungependa tupate watu kutoka element za hasa biashara hizo. Kwa mfano katani ni zao ambalo linategemea biashara za kimataifa. Kwa hiyo tukipata watu kutoka Board of External Trade, si Tanzania Trade kule na nini, itatusaidia sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.